Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazaq Ingutia. Leo ningependa kuanza kwa kukutajia kuhusu kisa ambacho kiliwahi kutokea ama ni kisa ambacho kitatokea. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza binadamu, hivi nilikuwa mgonjwa na hukuwahi kunitembelea? Kisha yule mja atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, hivi wewe utakuwaje mgonjwa ilhali wewe ni Rabbul Alamin, wewe ni Mola wa ulimwengu wote, na itakuwa vipi mimi niweze kukutembelea ilhali wewe ni Mola wa viumbe vyote? Inshallah kisa hiki tutaweza kukiendelea hapo baadaye, lakini kwanza sasa ningependa tuweze kutazama kaswida. Usiende mbali. Kwa mujibu wa kisa ambacho nilikuwa nimekutajia hapo awali, Allah subhanahu wa ta'ala aliendelea na kumuuliza yule mja, hivi hujui kuwa kuna mja ambaye alikuwa mgonjwa na hukuwahi kumtembelea? Na vile vile pia Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza yule mja, haujui kuwa iwapo ungeenda kumtembelea mwenzako ambaye alikuwa ni mgonjwa, basi ungenipata mbele yake? Allah subhanahu wa ta'ala huwa hawachi amali za waja wake ziwe za kupotea. Hivi basi ningependa tuchukue nafasi ya kumtazama Sheikh ili aweze kutuelimisha kuhusiana na manufaa na natija zinazopatikana unapomtembelea mgonjwa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala thumma as-salatu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mushahiduna alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Waislamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naichukua nafasi hii kukukaribisha ujiunge pamoja nami na uwe ni mwenye kupulika ili tuweze kukumbushana katika mambo aliyotuachia kama mafundisho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo tuweze kufaidika na uhai wetu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala bado anazidi kutupatia. Mbele yetu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inapokewa kutoka kwa Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dausi, tunayemtambua kwa jina maarufu kama Abu Huraira radhiyallahu anhu qal. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyamati, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama kumwambia mwanadamu, ya bna Adam, ewe mwanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atazungumza siku ya Kiyama, na hii haitakuwa ni mara yake ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza, kwa sababu kama Waislamu tunaamini kwamba Al-Qur'anu kalamullah, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika sifat ambazo ni za ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sifatul kalam, sifa ambayo ni ya kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza. Atasema kumwambia mwanadamu siku ya Kiyama, mariltu falam taudni, ewe mwanadamu, mimi Mola wako niligonjeka, nilipatwa na maradhi, falam taudni, wewe hukuja kunitembelea, hukuja kunifanyia ziara, hukuja kuniangalia. Mola anamwambia hivi mwanadamu. Qal, mwanadamu atasema kwa kujua ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ewe Mola, mimi nitakuja kukutembelea vipi? Ningewezaje kuja kukutembelea? Wa anta rabbul alamin, na wewe ndiyo Mola na Bwana wa ulimwengu mzima. Nitakutembelea vipi? Kwanza vipi unaweza ukagonjeka ya Rabb? Unaweza ukagonjeka vipi? Kugonjeka ni sifa ambayo au ni hali ambayo inatupata sisi binadamu wanyonge, wadhaifu. Kwa ajili ya udhaifu wetu tunagonjeka, tunapatwa na maradhi. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu, na ukiwa ni mkamilifu, ewe Mwenyezi Mungu, vipi unaweza ukagonjeka? Na ungegonjeka, mimi kama mwanadamu nitakuja kukutembelea wapi? Kwa sababu hakuna mahali, hakuna sehemu inayomkusanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Mola Subhanahu wa Ta'ala hahitaji sehemu yoyote katika ulimwengu tunaoishi aliyotuumbia Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sasa utamtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapi? Na vipi utamtembelea? Wa huwa Rabbul Alamin, na yeye ndiye Bwana Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Mwanadamu analiuliza swali hili. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba Allah tabaraka wa taala atasema, ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'uduhu, wewe hivi hukujua wakati mja wangu fulani ibni fulani alipogonjeka, falam ta'uduhu, na wewe hukumtembelea? Mwenyezi Mungu kwanza amejizungumzia yeye, lakini mwanadamu alipohitaji istifsar, maelezo zaidi ya kile ambacho alikuwa anatakiwa akifanye, Allah tabaraka wa taala anamrifaa au kumwelekeza kwa waja wake. Si yeye hasatan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayegonjeka, si yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake iliyojisimamisha kwamba anaweza akapatwa na madhara, la, bal waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia, waja ambao Mwenyezi Mungu amewakubali, waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza urafiki baina yake yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala na waja kama hawa, leo hii wanagonjeka. Na ni kina nani hao waliotengeneza urafiki wao na uhusiano wao vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatuwezi tukawajua kwa majina yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe ni wenye kuwatembelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, hivi hukujua kwamba mja wangu fulani ibni fulani aligonjeka na wewe hukumtembelea? Kwa hivyo pale alipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujizungumzia yeye mwenyewe ilikuwa ni kinaya. Mola Subhanahu wa Ta'ala hagonjeki, lakini waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanagonjeka. Atakapogonjeka mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe kama Muislamu uwe ni mwenye kuichukua nafasi kama ile kuweza kwenda kumtembelea, kumwangalia, kumjulia hali, kuweza kumliwaza na kumfanyia dua. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili analolitaka kutoka kwetu. Tufanyiane sisi binadamu tukimtarajia yeye Allah Tabaraka wa Taala malipo, ndiye atatulipa, si yule ambaye tunaenda kumtembelea. Ama alimta, Allah anasema hivi hukujua, annaka law udtahu lawajadtani indahu, hivi hukujua lau ungeenda kumtembelea yule mja, yule Muislamu ambaye alikuwa amegonjeka, lawajadtani indahu, ungelinipata mimi mbele yake. Yani thawabu za kile ambacho unakifanya utazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni thawabu za aina gani hizo? Kama Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo ametuwekea bayana, kila tuliloamrishwa tuwe ni wenye kulifanya, kila tulilotakiwa tuwe ni wenye kushikamana nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kutueleza katika faida ya kile ambacho tunaambiwa. Mtume alaihi salatu wassalam anatueleza katika faida ya Muislamu kumtembelea Muislamu mwenzake wakati ambapo anagonjeka au anapatwa na ugonjwa, ya kwamba innal muslima idha aada akhahu almuslim, Muislamu atakapomtembelea ndugu yake Muislamu ambaye amegonjeka akawa ni mwenye kumtembelea, lam yazal fi khurfatil janna. Sio ghurfa, ni khurfa. Khurfa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba lam yazal fi khurfatil janna, Muislamu kama huyu anayemtembelea Muislamu mwenzake wakati anafanya hivyo huwa yupo katika bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Allah tabaraka wa taala anamwandalia bustani. Bustani ni nini? Bustani ni shamba, ni garden ambayo iko na matunda, ambayo iko na hewa mzuri, ambayo iko na mandhari mazuri, ambayo inapendeza, inavutia. Na nisikuambie kwamba Mtume anasema kwamba haya ni ya janna, si ya hapa duniani. Sasa isawirishe janna kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna udhunun sami'at, ma la ainun ra'at, hakuna jicho lililoona, Hakuna sikio lililosikia, hakuna mawazo ambayo ni ya mwanadamu yaliyopata katika kufikiria kwake kwamba pepo iko hivi, hakuna. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba mtu kama huyu atakayemtembelea mwenzake atakuwa katika khurfatil jannati hatta yarji'a, mpaka atakapotoka kwa yule mgonjwa akawa ni mwenye kurudi katika shughuli zake za kawaida. Hili ni jambo kubwa na jambo la faida, jambo ambalo sisi wote kama Waislamu tunapaswa tuwe ni wenye kulitapilia. Miongoni mwa tuliofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wewe kama Muislamu na utakapomtembelea mgonjwa, ndugu yako mgonjwa, usitoke tu pale kwa mujarradi wa kumwangalia kwamba umemwangalia umemuona basi ndio hivyo, wewe watoka wamwacha hivyo. La, mfanyie dua, mfanyie ndugu yako ambaye ni mgonjwa dua. Dua kama ile unamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam mwenyewe alipomtembelea Saad bin Muadh alipokuwa mgonjwa, Mtume hakutoka pale ila baada ya kumwombea dua. Aliposema Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, ewe Mwenyezi Mungu mponye Saad, ewe Mwenyezi Mungu mponye Saad, ewe Mwenyezi Mungu mponye Saad. Na wewe kama Muislamu utakapomtembelea ndugu yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu yoyote atakayemtembelea ndugu yake Muislamu wakati ambapo ni mgonjwa, ikawa muda wake wa kuishi upo katika dunia, bado upo, ule ni mtihani tu Allah amempa kwa ugonjwa kama ule, ukawa ni mwenye kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumponya mgonjwa kama yule, na ataamka, atarudi katika shughuli zake ambazo ni za kawaida. Na hili la kuwatembelea walio wagonjwa miongoni mwetu ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mujibatu dukhulil janna, mambo yenye kulazimisha mtu kuingia peponi. Ukilazimiana nayo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuwa ni mwenye kukuingiza katika pepo yake. Hadithi hii ni mrefu, hii ni sehemu ya kwanza. Insha Allahu taala, ndugu yangu, jiunge nami katika kipindi chengine ili kuweza kuiendeleza hadithi kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie miongoni mwenye kusikia maneno na kufuata mazuri yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yule ambaye atamtembelea mgonjwa, na tija ambayo anaipata ni kuwa wakati ambapo upo katika ile wodi ambayo umeenda kumtembelea yule mgonjwa ama katika chumba chake, itakuwa ni kana kwamba upo katika bustani, katika mabustani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia utakuwa kana kwamba upo katika chumba ambacho ni moja katika vyumba vilivyo katika jana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe wenye kutembea na kuwazuru wagonjwa wakati wanapotuhitaji ili tuweze kupata natija kama hii. Bila kupoteza wakati, ningependa tuchukue nafasi ya kuenda katika kitengo cha madrasa ili tuweze kutazama kile ambacho wamejifunza watoto.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdulatif Hassan, nasoma madarasa Al-Falah Isiolo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadaqallahu al-azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul aziz.
Alhamdulillah, tulipata nafasi ya kujifunza kadri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha leo hii. Namwomba atuwezeshe kuzingatia kile ambacho tumejifunza ili tuweze kunufaika hapa dunia na kesho akhera. Biidhnillahi Ta'ala, ningependa kukuaga mpaka wiki ijayo, lakini kumbuka kuwa waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @ukumbiwakiislamuchannel1, ukituwasilishia maoni yako na mapendekezo yako, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mie wako Abdurazak Ingutia na kuaga kwa salamu tukufu ya Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي.